Je, uko katika mchakato wa kutoa posa? Je, uko katika mchakato wa kuoa? Je, uko katika mchakato wa kuolewa, kutaka kuolewa? Naomba nikupe topic itakayokusaidia sana leo. Jiulize mambo yafuatayo au jiulize mambo haya kabla hujaenda kutoa posa. Sasa this is focusing kwenye wanaume. Lakini mwanamke ukisikiliza hii topic, wewe mchumba wa mtu ukisikiliza hii topic, kuna kitu utapata cha kujifunza kikubwa sana. Jiulize haya kabla huja kwenda kutoa posa. Jambo la kwanza la kujiuliza, je, huyo mtu ambaye unataka kwenda kutoa posa kwake, au ngoja niseme hivi, haya maswali utayaelewa vizuri pale ambapo posa inatolewa kwenu na wewe unalazimika baada ya posa hiyo kuwa mke au kuwa mchumba, alafu uwe mke. Sasa kabla posa haijapokelewa, kabla huyo mtu hajaja kwenu, au kabla wewe hujaamua kwenda, wote wawili jiulizeni maswali yafuatayo. Swali la kwanza, je, huyo anayekuja kutoa posa yuko tayari kuwa mume? Yuko tayari kuwa baba? Au kama wewe ni mwanaume, jiulize, huyu naenda kumtolea posa, ninavyomwangalia, yuko tayari kuwa mke? Yuko tayari kuwa mama? Wengi wanakosea, wanajiuliza swali la upande mmoja, yuko tayari kuwa mke? Ndiyo. Vipi kuhusu baba? Vipi kuhusu mama? Wako ambao wameweza nafasi ya mke, wameshindwa nafasi ya mama. Wako ambao wameweza nafasi ya mume, wameshindwa nafasi ya baba. Ni vizuri haya maswali uyajibu yote kwa pamoja. Je, huyu mtu ambaye yuko tayari kuingia kwenye ndoa na mimi, yuko tayari kuwa mume? Naomba niwaambie watu wa Mungu, kuwa mume na kuwa baba, kuwa mke na kuwa mama is a decision, ni maamuzi, ni utayari. Wako ambao hawako tayari kwa kuamua. Wako ambao hawako tayari na hawajijui wako tayari, wanafikiri wako tayari lakini bado hawako tayari. Kwa lazima ujiulize kama yuko tayari kuwa. Swala pili, je, amepevuka kiakili na kihisia? Ingekuwa ni kwenye corporate ningesema, je, ana emotional intelligence? Amepevuka kiakili na kihisia? Hisia zake zimekomaa? Akili yake imekomaa? Akili yake iko tayari yeye kuwa baba? Akili yake iko tayari yeye kuwa mama? Akili yake yeye iko tayari yeye kubeba majukumu? Kama hayuko tayari na hajapevuka kiakili na kihisia, muache kwanza asubiri kwa wazazi wake. Muache kwanza asubiri kwa wazazi wake, atakusumbua. Swala la tatu, jiulize, je, ana commitment nyakati zote? Yaani maana yake anajitoa kwa dhati, anamaanisha kubeba majukumu yake na kusimama kwenye nafasi yake wakati wote. So wengine wananiambiaga, oh, Chris, George amebadilika, alikuwa hivi, sasa hivi hayuko vile alivyokuwa. Alikuwa ana commitment wakati anakutafuta tu, hajawahi kuwa na commitment wakati wote. I don't need mtu ambaye ana commitment nyakati fulani. You don't need a seasonal person. Mambo ya misimu yaachie mvua. Mwanadamu huhitaji awe ana msimu, unahitaji awe consistent kwenye tabia yake. Kama ana tabia njema iwe wakati wote, anakupenda wakati wote, anakuheshimu wakati wote, anakujali wakati wote. Swali la nne, je, ana nidhamu ya pesa? Naomba nikwambie jamani, ukikutana na mtu mzuri wa sura, mzuri wa kifua, mzuri wa kuingiza hela, ila hana nidhamu ya hiyo hela, nakwambia utatoka, utajuta, utahangaika. Unahitaji mwanaume mwenye nidhamu ya pesa muweze kuendelea. Unahitaji mwanamke mwenye nidhamu ya pesa muweze kutengeneza familia. Sio kila mnapopata anakumbuka safari, kila mnapopata anakumbuka nywele mpya.
Kila mnapopata anataka kubadilisha gari. Kila mnapopata hela anakumbuka perfume mpya. That is not a wife. That is not a husband. Utatoka kwenye hiyo ndoa, utateseka sana. Jiulize haya mambo manne kabla hujasema nenda kwa wazazi katoe posa, kabla hujasema nakuja kukutolea posa. Haya maswali yakipinda, naomba nikwambie ndoa yako itapinda. I guarantee you and I assure you. Kama hutaki kufanya makosa waliofanya watu wengi kwenye eneo la ndoa na mahusiano, na kitabu kipya hapa cha kwangu kinaitwa Najiandaa kwa Ndoa. Unaweza ukakipata kwa namba ambazo nitazitaja, lakini pia zinapita hapa chini. Kama wewe ni mzazi, una mtoto kuanzia miaka 0 mpaka miaka 18, kitabu hichi kinakufaa. Kinaitwa Malezi Yenye Tija kwa Kila Mzazi Anayejali. Namba ziko hapa na namba nitazitaja. Kitabu hichi ni kwa kila mtu, kinaitwa Stress au Msongo wa Mawazo. Utaweza kupata vitabu hivi ndani ya masaa 24 ndani ya nchi ya Tanzania, kila kona. 0769 112 116, 0769 112 116. Naitwa Dr. Chris Mauki.